Ndio naanza hivi, nimeanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habarini za leo.
Nzuri.
Leo nataka tujifunze somo zuri sana, somo ambalo limekuwa na changamoto nyingi sana katika ulimwengu wa siku hizi.
Oh.
Watu wengi wamekuwa wakichanganikiwa juu ya kile kinachotokea baada ya mwanadamu anapokufa.
Mm.
Somo la leo tutajifunza mada juu ya kifo na baada ya kifo kuna nini.
Ndiyo.
Katika Biblia au katika jamii tunazoishi, wapo watu wanaoamini kwamba mtu akifa anaenda mbinguni.
Ndiyo.
Wengine wanasema kwamba anaenda paradiso.
Mm.
Wengine wanasema ya kwamba kama alikuwa ni mzambi anaenda Jehanamu au kuzimu.
Mm.
Kwa katika hizo mada zote hizo, na wengine wakaenda mbali sana, kuna maeneo wanayoita kuna torani, kuna purgatory. Yote yale ni kudhihirisha kwamba katika makundi ya watu hao wawili wanapokufa, mzambi na mtakatifu, huwa wanaelekea maeneo kama hayo.
Mm.
Lakini pamoja na hilo, Yesu Kristo au Mungu hajatuacha juu ya swala la kifo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 7, Biblia inasema kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Kwa ina maana kwamba Biblia inaanza kutuambia mtu ni nani. Kwa ina maana mtu ili awe mtu lazima kuna vitu viwili vinavyofanyika.
Mm-hmm.
Jambo la kwanza, kuna mavumbi ambayo Mungu aliyafinyanga. Jambo la pili, akapulizia puani pumzi ya uhai, kisha mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo vitu viwili vinapoungana kati ya pumzi ya Mungu halafu na udongo, vinatengeneza kitu cha tatu kinachoitwa nafsi hai.
Mm.
Kwa hiyo ina maana katika hii nafsi hai ndipo anapokuwa mtu kamili anayetembea kama ulivyo wewe. Lakini katika kitabu cha Zaburi sura ya 146 na ule mstari wa 4, neno la Mungu lina maneno ambayo limetuoneshea ya kwamba kifo ni nini. Kifo ni nini? Daudi amejaribu kutuelezea maana ya kifo ambacho kinadhihirisha kwamba mtu anapokufa kinatokea nini. Ukisoma Zaburi ya 146 na mstari wa 4 anasema kwamba pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Kwa hiyo ina maana katika kitabu cha Zaburi kinatuambia au kinatupa tafasiri ya kifo ni nini. Kwa hiyo ina maana binadamu anapokufa ni pale ambapo pumzi na udongo zinapotengana, ndipo ambapo mtu anakuwa ameshakufa.
Mm.
Na mtu anapokufa, Biblia haijatuambia ya kwamba yuko jehanamu, haijatuambia kwamba yuko mbinguni. Majibu yako ndani ya Biblia. Katika Danieli sura ya 12 na ule mstari wa 2, neno la Mungu linasema kwamba, neno la Mungu linatuambia juu ya kwamba mtu anapokufa, inasema kwamba tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu ya kudharauliwa milele.
Safi.
Mpaka hapo Biblia inatuambia kwamba mtu anapokufa naye anaurudia udongo wake. Kwa hiyo ina maana tunapokuwa tumekufa tunarudi katika udongo, katika sehemu ambayo tuliumbwa kwayo. Neno la Mungu linatudhihirishia yote haya. Na jambo jingine katika kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi. Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa 18 anasema hivi, naomba nisome. Anasema kwamba nikasema moyoni mwangu ni kwa sababu ya wanadamu, ili Mungu awajaribu nao waone ya kuwa wao wenyewe wafanana na wanyama. Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia na wanyama. Jambo moja linawatukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili. Wote huendea mahali pamoja, na hata wote mavumbini hufanyaje? Hurudi. Kwa ina maana kwamba wanadamu na wanyama hawatofautiani kwa jambo lolote, kwa sababu wote waliumbwa na wote wakapuliziwa pumzi ya uhai. Kwa hiyo kadri anavyokuwa amekufa mbwa, akafa nguruwe, akafa binadamu, wote wanarudi katika mavumbi, kwa sababu waliumbwa juu ya hayo mavumbi.
Kwa hiyo ina maana kwamba swala la kifo halitofautiani na viumbe vingine. Kwa hiyo ina maana kwamba wanadamu na wanyama hawatofautiani. Na jambo jingine ambalo tunataka tujifunze katika siku ya leo, katika Agano Jipya Biblia imetoa majibu kwamba mtu anapokufa anaenda wapi. Katika kitabu cha Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 28, neno la Mungu linasema kwamba msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka waliotenda mema kwa ajili ya uzima wa milele na waliofanya mabaya kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo ina maana Biblia inatuambia ya kwamba mtu anapokufa anaenda wapi? Wote wako makaburini, kwa sababu Yesu atakapokuja, ambaye ndiye ufufuo, atawafufua nao wataisikia sauti yake. Na kama ile zana ya watu wanayosema kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, mtu akifa anaenda jehanamu, rasivyo katika kisa cha Yohana sura ya 11, kisa cha Lazaro, Yesu alipokuwa ameenda kumfufua Lazaro, Yesu alimuita Lazaro kutoka kaburini. Na kama Lazaro angelikuwa yuko mbinguni, Yesu angelimwambia Lazaro, shuka kutoka mbinguni uje chini ya dunia. Lakini kwa sababu Lazaro alikuwa duniani, alikuwa kaburini, ndio maana Yesu aliwaambia watu waliohudhuria pale kaburini ya kwamba liondoeni jiwe. Na walipoliondoa jiwe, Yesu akalia kwa sauti kuu, kisha akamuita Lazaro, Lazaro akatoka katika kaburi. Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo Yesu ana majibu juu ya swala la kifo. Na katika swala hilo Yesu atakapokuja, kuna tofauti ya watakatifu waliokufa na watakatifu na wazambi waliokufa. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na ule mstari kuanzia mstari wa 13, Biblia inasema kwamba basi ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, ili msije mkahuzunika kama na wengine wasiokuwa na matumaini. Ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa kisha akafufuka, kwa maana Bwana mwenyewe atawaleta nao waliokufa katika nini? Yesu Kristo. Twawaambieni haya kwa neno la Bwana, ya kwamba sisi tuliosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana hatutawatangulia waliokwisha kulala mauti, kwa maana Bwana mwenyewe atashuka pamoja na parapanda ya malaika mkuu, nao waliokufa katika Yesu Kristo tutafufuliwa nao pamoja, kisha tutamlaki Bwana hewani.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo ina maana kwamba katika swala la kifo wala usihofu, kwa sababu kuna Kristo pekee atakayekuja, ambaye atawatenganisha wazambi na watakatifu katika ufufuo ule wa kwanza. Kwa maana ya kwamba atakapokuja Yesu Kristo, wa kwanza kufufuliwa ni wale watakatifu waliokufa katika Yesu Kristo, halafu wazambi baada ya hapo watabaki kabrini mpaka itakapotimia ile miaka 1000. Kwa hiyo ina maana katika ufufuo wa kwanza wale wazambi waliokufa wako kabrini hawatafufuliwa, watafufuliwa katika ule ufufuo wa pili.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amina.
Swala la kifo, usije ukawa na mtazamo nje ya Yesu Kristo ambaye aliwaumba wanadamu, ambaye alikuumba wewe, ambaye alileta ufufuo kwako. Tamani tu ya kwamba katika maisha haya utengeneze maisha yako ukiwa hai. Usije ukasubiri ya kwamba mpaka maisha yako yakatokomea, ili ya kwamba watu fulani, kikundi cha watu fulani waje kukuombea ukiwa umeshakufa.
Amina.
Tengeneza maisha yako ukiwa hai. Jambo jingine katika Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, haya andika, heri wafu wanaokufa katika Yesu Kristo tangu sasa, ili wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa maana matendo yao yafuatana nao.
Amina.
Neno la Mungu linatuambia ya kwamba mtu anapokuwa amekufa, kama alikuwa mtakatifu, matendo yake yanafuatana naye, na kama alikuwa ni mzambi, matendo yake yanafuatana naye. Kwa uzilisho katika kitabu cha Waibrania sura ya 9 na ule mstari wa 27 inasema kwamba kama vile ambavyo wanadamu tumeandikiwa baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo ina maana Yesu atakapokuja ni kuja kumlipa kila mtu ujira wake. Haji kuhubiri Injili, haji kuponya watu, anakuja kufufua watakatifu ili waulisi ufalme wa mbinguni.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Tengeneza maisha yako ukiwa hai, ili ya kwamba utakapokufa katika utakatifu, ndio huo utakatifu utakaofufuliwa nao, na kama ukifa katika dhambi, utafufuliwa na dhambi hiyo hiyo, Ili ya kwamba ufae kwa ajili ya hukumu inayokuja.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Bwana awabariki sana katika somo letu la mchana huu wa leo, ili ya kwamba unapotafakari maneno kama haya, tafakari maisha yako na Yesu akuangazie nuru yake ya amani. Utamani ya kwamba siku moja Yesu Kristo anakuja. Utamani siku moja ya kwamba Yesu Kristo atafufua watakatifu wake. Utamani siku moja kuna kuishi katika mbingu mpya na nchi mpya.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Mungu awabariki sana katika somo hili, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amen.